Mimi kwa majina naitwa Stefano Dawite, ni mwanakijiji wa kijiji cha Darweti na ambaye ni kijiji cha jirani na kijiji cha Luxmanda. Kwa hiyo kuhusu tukio, mimi nilipata taarifa kwanza kwenye redio Habari Njema wakati nilikuwa kule Bashnet. Nilikuwa kule Bashnet siku hiyo nilipata taarifa hiyo. Baadaye basi kwenye muda wa saa 1 na za jioni usiku tena nikafungua kwenye simu nikapata taarifa hiyo. Wala huyu mwanamke kwanza hata mimi simjui kwa jina na hata kwa sura sijawahi kumuona. Asante, mimi nafikiri kwenye mawazo yangu kuhusu tatizo hili, labda basi ngazi inayohusika basi iwe karibu na wananchi, karibu na jamii, kwa sababu kuna vitengo vile vya ustawi wa jamii. Labda wawe karibu na wananchi na jamii kwa ujumla, waweze kuwashauri wananchi na jamii kwa ujumla ili namna bora ya kuishi pamoja.
Tukio hili tumelipokea kwa huzuni kubwa. Ni tukio ambalo ni la ajabu kidogo na la kusikitisha. Ombi langu kwa jamii au wito ni kwamba jamii yetu iache tabia ya kushika walau kufanya uovu ambao kimsingi hata jamii haipendi, na wala kama kanisa tunaona ni kwamba ni tukio ambalo halifai na ni tukio lenye linalofanya uovu mkubwa ambalo kimsingi ni kumkosea Mungu, na ni tukio mbaya, na hili ni tukio la kihistoria sana. Tukio la watoto watatu kupotea kwa mara moja ni pigo kubwa kwa jamii. Asante ndugu mtangazaji, yangu ni hayo. Kama kiongozi wa kanisa ninaiasa jamii kwamba iache tabia ya aina hii na watu wawe na hofu ya Mungu katika maisha yao, na tuwe na hofu ya Mungu kwa kawaida katika maisha yetu, ili walau tusije tukaingia katika dhambi ambayo haifai hata mbele za Mungu. Jamii tunaiasa kwamba waache tabia ya aina hii, kuichukulia roho za watu katika hali ya namna hii.